Hapo ndo napokupendea. Ninachokiomba sasa, ukitoka hapa, kabla hujapita sehemu yoyote, nenda kwa Jasmini. Mwambie Jasmini ili tuje tuonane. Mimi, wewe na yeye, ili tupange hili swala. Kama sio kesho mchana, basi jioni tuonane hapa hapa, maana ndo naona mazingira yametulia. Tuongee na imani kabisa Jasmini, unajua ana akili iliyotulia. Anaweza akatushauri nini cha kufanya. Maana nimeshachoka, sielewi nani anisaidie, na kama unavyojua hali ya mamdogo, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote. Alafu kikubwa zaidi, mamdogo hata kuandika, akishika peni anatetemeka mikono. Hawezi kutusaidia chochote.
Usijali shoga yangu. Mimi na wewe tena. Yaani nikitoka tu hapa naenda kwa Jasmini. Kwa hiyo wewe yani hilo swala lako jua limeisha. Yaani umelifikisha mahali salama.
Nifanye nini kingine zaidi ya kuzidi kukupenda? Mimi ngoja nirudi nikabandike maharage ya jioni. Si unaona jua linaenda hili.
Haya, poa mwaya.
Ah.
Laana ya ukoo inatutesa. La.
Jamani, kwa upande wangu mimi hili swala la Nuru nahisi kabisa aliko sawa. Kwa sababu gani? Hili swala la ndugu kupeana mimba, ndugu kutongozana, ndugu, yaani unajua hili swala mimi kwanza linanichanganya. Kwa sababu za haraka haraka, hata kama ni mtu mwingine, hii ni laana ya ukoo. Inakuwa kama vile familia yenu imelaaniwa. Kwanza kaka, unapata wapi nguvu za kumtamani mdogo wako? Yaani unamtamani mpaka unafikia hatua ya kumbebesha mpaka na mimba. Unapata wapi nguvu za kwenda kulala na ndugu yako? Kweli? Nakwambia Nuru, kweli familia yenu nyinyi ina laana. Yaani hii imelaaniwa. Kwa sababu ukiangalia kwa hesabu za haraka haraka, ushawahi kusikia wapi mtu na dada yake wamepeana mimba? Wapi? Lakini sawa, usihuzunike sana. Tunaweza kusema laana au mkono wa mtu. Unajua mimi nachanganyikiwa bado. Wale Vania, kwa upande wako imekaaje hii?
Yaani kiukweli hili swali linanichanganya sana. Namuonea sana huruma Nurat. Natamani ningekuwa nina uwezo au ingekuwa inawezekana ningemtoa Nurat kwenye ukoo wao nikamweka kwenye ukoo wetu. Yaani naumia sana kuhusu hili swala. Namuonea sana huruma.
Nuru, sikia nikwambie kitu. Mimi nina shoga yangu, sawa? Huyo shoga yangu ana mtaalamu wake ambaye ni fundi sana wa haya mambo. Mimi naamini kabisa huu ni mkono wa mtu. Kuna nguvu za giza hapa. Sisi Nuru tumepigwa fumbo. Wewe huwezi ukaona kwa macho ya kawaida Nuru. Unaweza ukahisi swala liko sawa au tu ni mipango ya Mungu au ni nini. Huu ni mkono wa mtu. Nyinyi mmelogwa.
Hili sio swala la mambo ya waganga. Hivi unaweza kuamini kwamba huu ni ushirikina?
Nuru, sikia nikwambie. Mimi unavyoniona mpaka kufikia huu umri, nimeshayaona mambo mengi sana. Nimeshapitia vitu vingi ambavyo hata wewe hujawahi kuviona. Nakwambia si bure, huu ni mkono wa mtu Nuru. Wallahi na pia utakuja kunishukuru wewe baadaye.
Sasa Zai, mbona unazunguka sana jamani? Nenda direct.
Unamaanisha nini? Yaani hebu tueleweshe tukuelewe.
Yaani namaanisha kuna huyo rafiki yangu ana mtaalamu wake, mganga. Sasa hapa cha kufanya ni mtafute, nimcheki, anielekeze jinsi ya kumpata huyo mtaalamu, anakaa wapi, anapatikana maeneo gani, ili tupate mwanzo, hata kama tunavyoanza safari ya kwenda huko tujue tunaanzia wapi. Alafu zeni mimi nitawapa majibu.
Sawa bwana, jitahidi basi. Unamwona hali yake Nurat anavyohangaika, anaumia.
Nakuomba Nu, usipoe hivyo. Changu chako Nu. Yaani mimi ukiwa na huzuni hivyo hata mimi unafanya moyo wangu unauma sana. Nakuomba usijihisi mpweke. Mimi niko pamoja na wewe. Hatutakutupa mpaka tuhakikishe hili swala tujue linakaaje. Yaani imekuwaje kuwaje? Mbona kama vile jamani, I say. Naomba rafiki yangu kwanza relax. Sawa? Naomba usijisikie vibaya, relax. Mimi nitawasiliana na huyo rafiki yangu. Akishanielekeza. No, naomba tuongozane mguu wako mguu wangu, wewe Levania, twende wote kwa pamoja. Tusimtupe, huyu ni rafiki yetu. Sawa?
Sawa.
Basi naombeni mimi niwaache kidogo. Endelea kumfariji. Nikimbie nyumbani mara moja, nimeacha nimetenga maharage. Yatakuwa yanaungua sasa hivi. Alafu baada ya kuwasiliana nao huyo mtu nitawacheki.
Jitahidi basi jamani, sawa?
Sawa, hamna shida.
Laana ya ukoo inatutesa, laana ya zinaa,
Usijali rafiki yangu. Haya mambo ni madogo madogo tu yataisha, sawa?
Yaani najiona kama nimelaaniwa, najiona kama na mikosi.
Naelewa, naelewa Nurat. Naelewa hali unayoipitia kwa sasa. Lakini usijali. Alafu kingine, mbona ndugu zako mimi wananichanganya? Huyo Elikana huyo kuna siku aliniita mimi. Nashangaa akaanza kuniambia habari za kukupenda, sijui anakupenda, sijui nini, mpaka nikashindwa kumuelewa. Sema usijali. Mimi na imani haya mambo yataisha. Sawa?
laana ya ukoo inatutesa, laana ya zinaa imetuangusha. Mungu asamehe, utuondoe, ni laana ya ukoo. E Mungu tuhurumie. Kolosai kapota akamuumiza ndugu wake, mdogo wake wa kuzaliwa, mzigo ukabaki kwake, akateleza.
Dada, nimetoka kwa Mabumi huko, nimekula maembe wewe, nimeona nikuletee nawe moja, chukua. Basi sawa, kama hutaki kunitikia, ngoja nikusaidie kufua.
Laana ya ukoo inatutesa, laana ya zinaa imetuangusha. Mungu asamehe, utuondoe, ni laana ya ukoo. E Mungu tuhurumie.
Kaka, kwa kweli mimi kukutana na Nurat kipindi hiki imekuwa ngumu sana kwangu. Maana nilikutana na rafiki yake na inaonyesha kabisa rafiki yake hahitaji mimi niwe karibu na Nurat. Na hata hivyo nahisi Nurat kuna changamoto anapitia. Maana sio kawaida kukutana na yule binti akiwa peke yake.
Je, unadhani atakuwa na changamoto gani?
Hivi dada, utanichukia mpaka lini? Nahitaji upendo wako kama ule wa mwanzo. Yaani nakosa amani kabisa kuona dadangu unanichukia. Dada, najisikia vibaya nikiona unanichukia. Utasababisha mpaka mimba yangu itaharibika. Dada. Dada.
T. Nenda ndani.
Hapana kaka, sijui ana changamoto gani, lakini nadhani ingekuwa ni vizuri ukalifuatilia hilo jambo, kwa sababu wewe ni mwanaume na itakuwa ni rahisi kwenye ile jambo letu kufanikiwa.
Sawa, nitafuatilia, lakini na wewe pia uendelee kufuatilia ili kusudi mmoja wetu akiwahi kupata jibu anamtaarifu na mwenzie.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nadhani tutawasiliana.
Sawa sawa, mdogo wangu.
Nurati mdogo wangu, hivi utakuwa hivi mpaka lini? Sawa, tuseme una hasira, lakini ungemwacha kwenye hiki kipindi, akishajifungua ndo naendelea na hasira yako. Nurati, fikiria kuhusu hili.
Laana ya ukoo inatutesa, laana ya zinaa imetuangusha.